Katika familia ya Boran, usiku wa leo ulikuwa ni mgumu kwa kila mtu, yani Osman, Esma Sultan, Ipek, Bade pamoja na Sureia. Usiku ulikuwa ni mbaya sana kwa sababu walishindwa kabisa kupata usingizi. Kwa upande wa Bade, yeye alikuwa anamuwaza tu Murat. Sureia yeye alikuwa anamuwaza Faruku, lakini upande wa Ipek alikuwa anateseka na mtoto kwa sababu hajazoea mambo kama hayo. Esma Sultan naye pia alikuwa anamuwaza mtoto wake Osman na kuwaza ni namna gani anaweza akalisolve jambo lile, lakini upande wa Osman, yeye kama unavyojua alikuwa anawaza kuhusu Sureia, lakini pia alikuwa anawaza kuhusu Burku. Sasa tunaona kwa upande wa Bade, yeye alikuwa akimwaza sasa Murat, na Murat alikuwa ameondoka na akaenda klabu na alirudi akiwa amelewa sana. Jambo lile lilimsikitisha sana Bade na alikaa akiwa anamwangalia, inaonyesha bado Bade alikuwa akimpenda sana Murat. Upande wa Garibei, yeye ilibidi aonane na mtoto wake na kuongea naye kwa kina, na akamwambia yeye hamzuii chochote, kwa hiyo anaweza kuwa na Osman, lakini alimwambia kwamba Esma Sultan ni mtu ambaye haeleweki, yani Esma Sultan ni mtu mkali sana, kwa hiyo atakwenda kuona. Na alimwambia kwamba katika kesi zake zote ambazo aliwahi kusimamia, basi safari hii kesi ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu yeye mwenyewe hata haelewi anatakiwa kufanya kitu gani. Jambo lile lilimshangaza sana Burku kwa sababu alikuwa anamwamini baba yake ni mtu mzuri sana kwenye upande wa sheria, lakini ndivyo ambavyo ilikuwa imetokea. Sasa tunaona kwa upande wa Osman alimkuta Sureia akiwa amekaa anapunga upepo akiwa anamsubiri mume wake kwa ajili ya kwenda kazini. Ilibidi aungane naye kwa ajili ya kupiga piga story mbili tatu, lakini kwa upande wa Esma Sultani aliiona kwa mbali, akampigia simu Burku ambaye ni mtoto wa Garibei na kumwambia anaomba tena wakutane, ampe nafasi nyingine, na akamwambia awamu hii kila kitu kitakuwa sawa. Anaamini kila kitu kitaisha vizuri tofauti na ambavyo ilitokea kipindi kilichopita. Na tunaona baada ya hapo Esma alikuja moja kwa moja kwa Sureia pamoja na Osman ili kuja kuvuruga maongezi yale ambayo alikuwa anaendelea. Na baada ya kufika Osman aliamua kuondoka na kuwaacha Esma Sultan pamoja na Sureia. Lakini tunaona Esma Sultani aliongea kitu kimoja ambacho kilikuwa ni kizito sana kwa Sureia. Alimwambia kwamba alichokifanya jana usiku kilikuwa ni kitu kizuri alichokifanya kwa Fikret pamoja na Ipek, lakini hakuna hata mmoja ambaye anahitaji msaada wake katika nyumba hiyo. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya, anatakiwa kudili na mume wake tu. Sureia hakuelewa ni nini ambacho alikuwa anakiongea Esma Sultani. Akaanza kumuuliza, mbona kama sikuelewi, kuna nini ambacho kimetokea na unakificha, mbona kama vile unakuwa na hasira na mimi? Lakini Esma Sultani aliishia vile kabla ya kuongea chochote, Faruku naye akawa amefika. Kwa hiyo Sureia ikabidi aondoke aendelee na majukumu yake mengine. Kwa upande wa Begum leo amekutana na rafiki yake mpendwa kabisa ambaye ni Pelin. Alimuhadisia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea na kumwambia Faruku amemzuia kufanya kitu kile, yani amemzuia kudate. Lakini tunaona Pelin alimwambia kwamba kilichoko ni kwamba inaonekana Faruku ana wivu na wewe, kwa hiyo bado anakupenda, na hiyo ni ukweli kabisa. Na tunaona waliongea mengi, na yule mwanasheria ambaye ndo mpenzi sasa wa Begum kwa sasa anaendelea kumtembelea mpenzi wake, na alikuja mahali pale akaja kuja kuongea na Begum, na Begum alimwambia kila kitu ambacho kimetokea. Akamwambia Faruku hataki yeye awe na mahusiano, lakini alimwambia atamtambulisha kwake muda sio mrefu. Na tunaona mwanasheria alikuwa anacheka tu kile ambacho kilikuwa kimetokea, kwa sababu anajua Faruku ana wivu kwa wapenzi wake wote, hata huyu wa zamani. Sasa tunaona kitu kile kimetokea tena huku, maana alikuwa anamtaka kipindi kile Sureia huyu mwanasheria, lakini akamkosa. Naona ameamua kuamua kwa Begum. Sasa hatujui kama anataka kulipiza kisasi au anampenda kweli, tutajua kadri muda unavyozidi kwenda. Upande wa Akif na Selin leo wanaamua na wenyewe kukubaliana kwamba wanatakiwa kwenda kuongea ukweli, kila mtu ajue kinachoendelea, yani ajue kwamba wao wako kwenye mahusiano, na walikuwa wamekubaliana vizuri kabisa na kila kitu kilikuwa kiko sawa kama ambavyo walikuwa wamepanga. Sasa tunaona Esma Sultani alienda kwa Burku ambaye ilikuwa ni nyumbani kwa Garibei, na siku hiyo Garibei alikuwa amemwahidi mwanaye atarudi usiku sana, kwa hiyo hatakuwepo mchana wote. Kwa hiyo waliamini mazungumzo yao yanaweza kufanyikia pale na hamna kitu ambacho kinaweza kutokea kibaya wala hakutatokea mwingiliano wa chochote. Lakini baada ya kuzungumza tunaona walikubaliana kwamba wakutane kwa ajili ya chakula cha jioni tena. Yani alialikwa tena aje nyumbani kwa Esma Sultani, huyu mtoto wa Garib Bey. Lakini Garib Bey naye alifika kabla hata ya mazungumzo yale kuwa yameenda mbali sana, kwa sababu wao walikuwa hawajui chochote, na baada ya kufika Garib Bey wao wote walishangaa, yani Burku pamoja na Esma Sultani walishangaa. Lakini tunaona Garib Bey aliomba kuongea na Esma Sultani, na baada ya kukubali walianza kuongea na kumuuliza mbona kama vile amebadilika ghafla, ni nini ambacho kimetokea, kwa sababu alikuwa anamfahamu Esma Sultani vile alikuwa ana roho ya kwake peke yake. Sasa tunaona aliongea mazungumzo mengi sana, lakini pia Garib Bey alimwambia kwamba yeye anatamani sana aisaidie familia ya Boran, lakini Adem ni mtu ambaye kumcontrol ni kazi sana, kwa hiyo anatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Tamthilia yetu ishia hapa kwa siku ya leo. Nikukumbushe kusubscribe ambaye hujasubscribe, naomba ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Asante.